Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Bwana, mzigo umeachiwa.
Yes.
Hebu tuambie vitu.
Tumeenjoy. Kwanza nianze na kumshukuru rais wetu Engineer Hersi Said kutambua uwepo wa vijana kama sisi ambao ni mashabiki. Tulikuwa tunakimbizana msimu mzima kuibrand timu yetu, hususan pale ambapo timu haipati matokeo, unaunganisha kati ya vijana, kati ya mashabiki na viongozi, yes, kwa ajili ya timu hii ya Yanga. Lakini kikubwa tumekuja kushuhudia historia ya documentary kwa mara ya kwanza kwenye klabu yetu, hususan msimu ambao umepita 2022 2023, msimu bora zaidi katika misimu yote. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni moment kubwa sana kushuhudia klabu yangu ya Yanga ikiwa imeenda kuweka katika mfumo wa digital.
Nini ambacho umekiona na unajivunia?
Leo nimejifunza kitu kimoja, timu inapofanyaga vibaya, Rais Engineer Hersi kuna moment fulani ambavyo anaenda kuzungumza na wachezaji, kuwatuliza na kuwapa matumaini. Kwangu mimi nimejifunza kitu kizuri sana kwa sababu rais wetu, ukiangalia ile game ya Club Africans, timu imetoka kupoteza suluhu inaenda kule, akaambia wachezaji kwamba bwana, kitu ambacho tunahitaji mashabiki ni furaha, na furaha inatokea wapi? Ni pale ambapo tunaenda kupata matokeo. Lakini baada ya kupoteza dhidi ya watani wetu Simba, ilikuwa moment mbaya sana, lakini Engineer Hersi amekuwa akijitokeza. La kitu kikubwa baada ya Faisal kuondoka, kwangu mimi imekuwa ni moment kubwa sana, kwa sababu engineer pamoja na viongozi wengine walikuwa wanaielezea ile situation, waliipokeaje kwa upande mwingine.
Bana, asante sana.
Okay, poa poa.
Wewe niambie. Bana Kevo, mzigo wa documentary umeushuhudia. Umeng'amua nini?
Nimepata kuangalia picha moja kali sana, ni sinema la Yanga Afrika ambalo ndani yake limebeba content kubwa sana. Unapoona klabu yako inaandaa shughuli kama hii ya kulaunch documentary ambayo inaelezea mafanikio ya klabu kwenye season husika, ni jambo la kufurahia kama shabiki. Nimeenjoy kwa sababu nimeona kuanzia from the beginning to the end. Kumbe kabla mechi husika Hersi anakuaga anaongea na vijana wake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa mfano nimeona kuna moment engineer alikuwa anaongea na wachezaji kabla ya mechi ya Rivers. Ni jambo ambalo linanionyesha kwamba tuna rais wa design gani ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezinduliwa leo na viongozi wa Yanga ambalo kidogo ni jambo jipya kwenye mpira wa Tanzania, lakini ni jambo ambalo limebeba content nyingi kuanzia kwenye history ya kurepresent history ya club, kuanzia kwenye in terms ya business, kwa sababu hii documentary ukiichukua ukiiweka sehemu kama kuihifadhi kwenye kumbukumbu kama kwenye kanda, kwenye flash, kwenye CD, inauzika sana. Yaani hamna aliyetoka humu ndani hajaenjoy. Tumeenjoy kuanzia mashabiki, wachambuzi wa mpira mpaka watani waliohudhuria ile tukio wanaenjoy. Angalia zile moments Fiston anaongea kabla ya mechi, angalia ile analysis aliyokuwa anaifanya Ally Kamwe, the same to Engineer Hersi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwenye mpira. Yaani as we speak ni saa 6 na madakika, lakini hamna mtu mwenye usingizi kwa sababu tumetoka kuangalia kitu bora ndani ya ukumbi huu wa cinema.
Sawa. Katika documentary hii kuna ups and down. Tukio gani umeliona limekukumbusha eneo unaona yani feelings ukaguswa hiyo?
Ni moment ya Stephane Aziz Ki dhidi ya Club Africain kule Tunisia. Ni mechi ambayo hapa Tanzania ilipomalizika bila bila, kila mchambuzi, kila mtu mwenye kusema jambo alisema, mwenye kusema Nabi aondoke, mwenye kusema nani atuachie timu yetu walisema, lakini mwisho wa siku wachezaji, fighting spirit, maneno ya Hersi kama ulikuwa unaona aliyatoa kabla ile mechi yameongeza morali kwa wachezaji wetu. Babu Kaji umemsikia humo ndani ameelezea experience kabla ya mechi ile. The moment ya Aziz Ki mwenyewe ya kufunga goli ni moment ambayo kidogo ya furaha sana mpaka inaweza kukutoa machozi ukalia. Ni moment ambayo naikumbuka sana kwenye ule msimu wa 2022 2023. What a beautiful moment.
Was it a courage kwa watu ambao wameandaa hii kuweka magoli ya watani pia ndani yake?
Yeah, ni kitu ni part of documentary. Unapoongelea season fulani ulifanikiwa, lazima uweke hizo ups and down unazoziongelea. Kwa mfano mimi ukiniambia moment ya 2022 2023 ni ile moment ya Simba, yani sielewi Simba walitufungaje siku ile. Of course kulikuwa kuna mvua, ni moment ambayo nimeenda kiwanjani najua leo 90% ya Yanga Afrika tunaenda kupata matokeo, lakini mwisho wa siku ndo mpira wa miguu, kuna kufungwa, kushinda au draw. Mechi imeisha, kila mwana Yanga amekwazika, lakini tukaendelea mbele kwenda kuandika historia. Kama unaona tumefika CAF Confederation, tumetetea makombe yetu. Kwa hiyo it was a great moment kwenye ule msimu
Maliza kwa rate ya 10 ya 10.
ya kwenye documentary.
Yes.
Kwa sababu ni for the first time in a launch au mimi nahudhuria au naiona Tanzania, sioni cha kukosoa, ni 20 10 ya 10.
Asante.
Yaani ni 10 ya 10.
Asante.
Shukrani sana.
Documentary ndio hiyo imeachiwa. Hebu tuambie kitu.
Yeah, documentary ilikuwa ni nzuri sana. Actually tumeona mafanikio yote ya mwaka 2022 23. Hakika tulifanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tunamshukuru sana Rais Engineer Hersi, alikuwa mmoja na chachu ya mafanikio ya Young Africans msimu wa 2022 23. Actually tunamshukuru pia Ghalib Said Mohamed, boss wa Young Africans ambaye ni mfadhili wetu. Kwa namna moja ama nyingine amefanya na amechangia kwa kiasi kikubwa Young Africans kufanya mafanikio makubwa katika msimu ulioisha.
Kuna tukio gani umeliona unasema hii kumbe ilikuwa hivi nyuma ya pazia?
Tukio niloliona actually ni kwamba huwa Yanga ikifungwa, Engineer Hersi huwa kumbe anakaa na wachezaji. Sisi tunaweza tusione kwa macho, tunaweza tusione kwamba engineer labda tukifungwa aumii, lakini actually tukifungwa engineer huwa anakaa na wachezaji, anazungumza nao, anawaambia kwamba wachezaji, jamani, mmebeba maono ya wananchi wengi ambao wanategemea Young Africans na wanaisupport. Kwa hiyo huwa anawaambia wachezaji kwamba wanapoingia uwanjani kuivaa jezi Young Africans wacheze kwa jasho na damu, kwa sababu wamebeba jezi, wamebeba sijui nisemaje, lakini yani ni kama wamebeba maono ya wananchi. Wana Yanga always wanapenda mafanikio, na toka Rais Engineer Hersi alipoingia madarakani, actually tumeona ni timu yetu ya Young Africans kwamba inasonga mbele kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo huwa engineer hapendi timu ipate misukosuko, na huwa ikipata misukosuko anakaa na wachezaji anawatuliza, kama kuna mafarakano ya hapa na pale, engineer na sort out, wanakaa to the great level.
Asante sana.